Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Nataka niongee mambo machache kabisa ambayo nimeona kipande kikubwa cha wengi hamjui mavazi ya kusitiri ni mavazi ya namna gani. Kipande kikubwa cha wengi nimeona hamjui mavazi ya kusitiri. Vazi la kusitiri, la kuusitiri mwili ni vazi la namna gani? Kipande kikubwa imeonekana mtu akivaa vazi ni kubwa lakini kafupi, anaona ndio lililomsitiri. Hapana, mwingine ameona akivaa linalombana, linambana, yani linambana mwili alafu ni refu, basi anaishi limemsitiri. Hapana. Lakini wengine wameona akivaa refu mpaka chini, refu mpaka chini, alafu linaangaza viungo, hali zote za kwenye mwili ndani zinaonekana. Sema huko si kukusitiri, huko si kukusitiri, huko ni kumtangaza shetani kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa kupitia mwili wako. Huko ni kumtangaza shetani kwa kupitia mavazi yako, mwili wako, maisha yako yote kiujumla. Nataka nikwambie kwa ufupi na kwa uchache sana, vazi linalokutosha, vazi linalokufiti, vazi linalokusitiri ni vazi la namna gani? La namna gani? Mbona Waislamu kwa kipande kikubwa, wale Waislamu kabisa kabisa, wale unaona kabisa kavaa vazi lililomsitiri, vazi lililomtosha, vazi lililomfiti mwili. Kuna hawa masista wa Katoliki wa Roma, tona kabisa kavaa vazi lililomsitiri, lililomtosha, lililomfiti. Na watu wa namna kama hii ni vigumu sana kuitwaitwa mabarabarani, ni vigumu sana kutongozwa tongozwa. Hawatongozwagi tongozwagi. Ni kwanza mtu mwenyewe anayetaka kumtongoza akimwangalia mtu mwenyewe anaona hapana, yule anajiheshimu, yule anajiheshimu, anajua yule anajiheshimu. Ni vigumu sana ni vigumu sana, ni vigumu sana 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 sana, yani ni vigumu sana. Hata kama wapo wawili watatu, basi ni mara chache, mara moja mara mbili, lakini ni vigumu sana. Lakini hawa Bwana asifiwe, to wengi wengi tu njoo njoo x njoo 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 x njoo, ndo wengi wengi sana, wengi sana, wengi wengi wengi. Ni vigumu sana kutongozwa tongozwa ukivaa mavazi inayokusitiri, ukajiheshimu, ukavaa vazi inayokusitiri, linaloufiti mwili, linalokutosha. Ni vigumu sana kuitwa itwa, ni vigumu sana, ni vigumu sana sana, ni vigumu sana. Sasa vazi linalousitiri mwili, linalokusitiri ni vazi la namna gani? Ni vazi la namna gani? Nataka nikwambie vazi linalo kutosha, yaani sio ndo vazi basi ndo ukomeshe uvae mkubwa, yani mkubwa mpana mkubwa. Vazi linalokutosha, linalokufiti, linalokusitiri ni vazi la namna gani? Moja, nakutajia kama matatu na mengine yote yataingia kwenye hizi tatu hizi tatu. Moja, lisiwe fupi. Moja, lisiwe, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke. Moja, cha kwanza lisiwe fupi, liwe refu. Liwe refu, yani lipite magoti, liyapite magoti, liwe refu liyapite magoti, liwe refu liyapite magoti, lisiwe fupi, liwe refu liyapite magoti, liyavuke kabisa. Hilo ndilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hilo ndilo la kwanza.
La pili, lisikubane, yaani lisikubane mpaka mwili wako, viungo vya mwili wako vinaonekana. Lisikubane, yani likutoshe, yani kwa namna tu ya likutoshe tu vizuri kabisa, vizuri kabisa, likutoshe tu vizuri kabisa, likutoshe tu vizuri kabisa, lisikubane, likutoshe, yani liufiti mwili, liutoshe sawa sawa, liutoshe sawa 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 sawa. Lakini tatu, lisikuangaze, lisiangaze mwili wako, lisiuangaze, lisioneshe kilichomo ndani, kuonesha ndani umevaa nyingine nyeupe, ndani umevaa lisiangaze, lisikuangaze. Basi hilo nadhani ndilo vazi lenye kuusitiri mwili. Nje na hapo, nje na hapo, vyovyote nje na hapo ni haya ya kipepopepo, haya ya kumtangaza shetani kwa kupitia vazi, kwa kupitia mwili, ndio haya. Lakini la kukutosha, la kukusitiri ndilo hili nililolitaja hapa: lisiwe fupi, lisikubane, lisiangaze. Lisiwe fupi, lisikubane, lisiangaze, ndilo vazi lenye kuusitiri mwili. Nadhani Waislamu na masista hawa wa Katoliki wameweza kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana ni vigumu sana kuitwaitwa, ni vigumu sana kutongozwa tongozwa. Shida ipo kwa anayejiita Mkristo ama mlokole. Shida ipo hapa. Atavaa linaloangaza refu, ataishi limemsitiri. Atavaa linaobana refu, ataishi limemsitiri. Atavaa fupi la kubwa, taishi limemsitiri. Hapana, huko si kukusitiri. Kukusitiri ni kutoshe, liufiti mwili, likusitiri. Huko ndiko kuliko pasa, huko ndiko kuvaa kwa namna ya staha, kuvaa kwa namna ya kujisitiri. Ndiyo Biblia imelenga hivi, ndiyo Biblia imelenga hivyo. Basi ni kwa watu wote, ni kwa watu wote, awe mwanamke awe mwanamume. Hiki ndicho kipimo cha vazi, vazi lenye kuusitiri mwili, ndilo hili nililolitaja hapa, awe mwanamke awe mwanaume. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana. Mwanamke, mwanaume, kijana, binti, na uyanyoshe mapito yako, uyanyoshe mapito yake. Maana anaheri sana mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa, atakayetukanwa, atakayesingiziwa, atakayefungwa ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana, kwa ajili ya Injili, naam, apate kupumzika baada ya taabu yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja, na hii ndiyo maana ya Maranatha. Amen.